Mtazamaji wa Showtime Updates, big up sana kwako na karibu tena kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates, YouTube channel ambayo inakupa updates zote ambazo zinatufikia, breaking news, unajua zile, lakini zote ambazo zina trend zinakuwa hapa mara tu zinapokuwa zimefika mezani petu. Karibuni sana sana sana, na kama bado huja subscribe hakikisha una subscribe sasa hivi, lakini pia unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi. Hiyo ni bell notification, utapata kiashiria kwenye simu yako ama kwenye laptop yako mara tu tunapopandisha story hapa hapa kwenye YouTube channel hii ya Showtime Update. Lakini pia acha comment yako, acha maoni yako katika story yoyote ambayo unaisikia hapa, lakini pia usisahau kushare pamoja na kulike pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Yeyote ambaye unadhani pengine story hii inamfaa, basi wewe share naye pia, na yeye aweze kupata nafasi ya kuenjoy. Sawa. Sasa ambacho kimetufikia hivi punde sasa hivi dakika kama 2-3 zilizopita ni kuhusiana na story ambayo bado haijathibitishwa, of course ni tetesi tu, kuhusiana na MbwanaSamata kumaliza deal yake na club ambayo inacheza ligi kuu nchini England, EPL, club ya ASTON VILLA. Yani kwamba MbwanaSamata tayari ameshamalizana nao na tayari ameondoka Genk, na in short yani kwamba deal is done, yani deal done tayari. Sawa. Na inasemekana kwamba MbwanaSamata ameondoka pale Genk ya Ubelgiji, of course kwenda EPL, japo imekuwa ni ndoto yake, lakini ameondoka kwa kitita cha euro milioni 10. Of course ni kitita ambacho pia Genk ndio walikitangaza kwa timu yoyote ambayo iko interested na Mbwana, ndio kama inamtaka na inataka Mbwana apeleke huduma yake huko, basi iliweka dau la euro milioni 10. Kuna story ambayo niliweka hapa siku zilizopita, of course ilihusiana na tetesi kuhusiana na Mbwana kuondoka pale Genk katika msimu huu wa dirisha dogo na kwenda EPL kwa sababu ni ndoto zake, na inavyoonekana like tayari dili hiyo imeshakamilika na Mbwana tayari anaondoka Genk na kwenda sasa ASTON VILLA. Sasa hiyo ikanifanya ni check katika msimamo wa ligi kuu nchini England sasa hivi ASTON VILLA imesimama katika nafasi ipi? ASTON VILLA iko ni katika zile timu tatu za chini kabisa ambazo ziko katika mstari wa kushuka daraja. Kwa mfano kama ligi kuu nchini England ikiisha leo, basi ASTON VILLA, Bournemouth pamoja na Norwich City ndio ambao watashuka daraja. ASTON VILLA iko katika nafasi ya 18 katika msimamo wa ligi kuu nchini England na imeshacheza game 22 na ina pointi 21 tu na iko katika nafasi ya 18. Msimamo wa ligi ambao Liverpool wanaongoza msimamo huu kwa kuwa na pointi 61 kwa kucheza almost game 22. Sasa kama MbwanaSamata anatoka Genk na kwenda ASTON VILLA, manake kitu ambacho kimewavutia ASTON VILLA na wameamua kumchukua MbwanaSamata ni namna ambavyo mchizi amekuwa akitupia mabao, akitupia magoli. Na kama unakumbuka fresh msimu wa mwaka jana ama msimu uliopita kwenye ligi kuu nchini England, I mean kwenye ligi kuu nchini Ubelgiji, Mbwana alikuwa mfungaji bora wakati timu yake ya Genk ikichukua ndoo ya. Imekuwa ni ndoto ya MbwanaAlly Samatta mwenyewe, na of course imekuwa ni ndoto ya Watanzania kumuona Mtanzania huyu na of course kutengeneza historia ama kutengeneza rekodi kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza EPL. Na kama hii story ni ya kweli, kama fununu hizi ama tetesi hizi ni za kweli, manake Watanzania sasa tujiandae kumshabikia Mbwana akiwa ASTON VILLA. Of course, japo ASTON VILLA kama jinsi ambavyo nimekuambia pale mwanzoni ama kama jinsi ambavyo nimekuonesha ni katika timu tatu ambazo ziko katika hatari ya kushuka daraja katika msimu huu wa ligi kuu nchini England. Bado ni tetesi na bado hazijathibitishwa, narudia tena, bado ni tetesi na bado hazijathibitishwa, lakini taarifa hizi mara tu zitakapothibitishwa mimi nitadondoka nayo hapa hapa kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates na kukujuza kuhusiana na kuthibitishwa kwa story hii. Big up sana kwa MbwanaSamata, of course big up sana kwa agent wake, ndio, kwa kufanya kazi kubwa kumtoa MbwanaSamata Ubelgiji na kumleta England pale ambapo tunaweza tukamuona sasa hivi akikipiga pale, na labda pengine timu zingine kubwa zaidi zinaweza zikamuona na zikapata nafasi ya kumchukua. Una maoni gani kuhusiana na story hii na una mtazamo gani? Acha comment yako hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe.
Na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare story hii na ndugu jamaa na marafiki. And this is Showtime Updates.